Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa pwani nyote, tunakutana tena leo siku ya Jumapili na ndugu zetu wa diaspora. Assalamu alaikum. Kwa kweli haya ni masikitiko kwa mpwani, bado hajajitambua jinsi anavyochezwa shere na jambo hili la blue economy. Blue economy tuliona ndugu zetu wengi wakijaribiwa kwenda kutafuta ajira za mameli, lakini ndugu zetu hawa mpaka leo wako chini ya miti, wamekuwa kama waganga. Na hili nalisema ndugu zangu ni nyote, kama hamuna ufahamu, kama mwashuka Kenya Port Authority chini, enda pale KMA chini katika Mkunazi, angalia wale mabaharia walioko pale wanavyodhalilika ndani ya mji wao. Lakini leo rais akwambia blue economy 10 billion. Pigeni mahesabu nyinyi wa pwani, 10 billion kila kaunti itakuwa na pesa ngapi? Kwani tokapo rais hajui kama Kenya haina meli? Kwa hiyo rais watuchezea shere. Leo kwanza rais atuambie zao la kahawa, zao la mgoka, zao la marungi wamewapatia pesa ngapi kwa muda huu alikuwa kwa mamlakani? Hata leo mpwani apatwa 10 billion. Tukiangalia ndugu zetu wa Lamu, uvuvi ndio uti wa mgongo, yani pwani kwa jumla uvuvi ndio uti wa mgongo. Yaani huko rais hajui kama kule Lamu kunahitajika mafriji. Hajui rais huko kunahitajika mafriji. Lakini leo yuaja hapa, pana nini hapa mpaka mujiulize ana nini rais hapa? Mimi naona rais anakuja matembezi. Na hizi pesa zitakapotoka kwa magavana zitafanyiwa kampeni. Hamna kitu bosi rais anachokuja kufanya. Kitu ambacho sisi tunatuumiza sisi kama wapwani mkupotea vijana wetu. Rais ile hakulizungumzia wala hakuna gavana aliyolizungumzia swala hili. Si pwani tu, hata Nairobi watoto wanapotea. Kwani rais hasikii? Hana intelligence? Vipi halisikii? Wewe endesha nchi yako, raia wanapotezwa na kuna vitengo vya usalama. Haya ni masikitiko ndugu zanguni, kuwa rais, magavana hawampatii rais kauli zao, kauli zao ni za pesa. Hii twaenda vipi sisi kama nchi ndugu zanguni? Kitu cha tatu ndugu zanguni, tuangalieni ndugu zetu wa pale Old Town wanavyopata shida na wana wawakilishi, wana mbunge, wana gavana. Muda huu mfupi ulipokuwa na mvua, vinyesi vyaolea ndani ya Old Town, na wana mwakilishi Bwana Amuri, wana mbunge wa Mvita Bwana Abdul Samad, wana gavana. Sasa huu uwakilishi ambao wao walipiga kura, wampiga kura kwa misingi gani na hawapati huduma? Leo ukienda mpaka sehemu inaitwa Mkanyageni, watu waenda swali hawafai, vinyesi vinatembea Mkanyageni, maji machafu yanuka, watu wafanya biashara huenda ukatokea kolera. Sasa mimi uongozi gani Mombasa tuko nao sisi? Talikuwa mkiimba oh Joho kamua. Sasa ndio mwakamuliwa wananchi, ndio mwakamuliwa na Joho sasa. Sasa ndio mwakamuliwa nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo haya ni matatizo mliyataka wenyewe kwanza, watu wa Mkanyageni, watu wa Old Town, sasa ndio mtajua Joho ni nani. Kwa hiyo sisi tuwaambia ndugu zanguni, safari hii lazima tumekuja na system mpya yaitwa ama vuguvugu jipya laitwa Jukwaa Wazi. Jukwaa Wazi linafahamisha jinsi ya upigaji kura na jinsi ya wewe kujikomboa. Kwanza ni wakati wetu sisi muhimu sisi kama wapwani tuwahamasishe vijana wetu waliofikisha miaka 18 wachukue vitambulisho, waende wakachukue kadi ya kura. Hii ndio silaha yenu. Hii ndiyo silaha yetu nyinyi wananchi Mkanyageni, Mombasa nzima, pwani nzima. Na vile vinyanya ambavyo viko na nyumba viweza hata kutoka, tuvibebe vikakate kadi ya kura. Hii ndio itakuwa suluhu hapo tutakomboa mji. Na wale viongozi watakaowachagua wawe independent, si chama, sio chama, ni independent, ndio tutapata manufaa. Lakini leo tulikuwa tunapigia chama cha ODM pwani, angalieni madhara watu wa Mkanyageni. Kuna watu mpaka leo maji hawana ndani ya Mombasa hii. Kwa hiyo haya ni masikitiko makubwa sana tulionayo sisi kama wakereketwa. Ndio tumekuja na vuguvugu tena, nasema tena, laitwa Jukwaa Wazi, ambalo hili ni jukwaa huru la maoni ambalo lamfungua mwananchi fikra na kujua hali zake. Kitu kingine nataka kuzungumzia wananchi watukufu wa Mombasa na mlioko diaspora. Tunatoa pongezi kwa wananchi wa Likoni kwa kuleta hamasa, kwa kutaka kujua wale wanaoleta madawa ya kulevya Na wamepatiana serikali muda wa siku 7 kujua hatima ya hawa. Sasa hapa pana vichekesho ya kwamba hawa wauzaji unga walitajwa ndani ya bunge la serikali kuu, si mabunge ya kaunti, la bunge, si bunge kuu la kitaifa liliwataja majina alivyokuwa kwa almarhumu marehemu Saitoti, aliwataja majina na mpaka leo mmoja wao yuko nje kina Akasha. Vipi hawa wengine wanazunguka mpaka leo? Watoto wetu wanaharibika na serikali inajua jambo hili. Nikiuliza, je, rais hakuja kuchoma meli hapa Mombasa ya unga? Akasema atakuja marufuku unga. Vipi rais hayazungumzii haya yanayotendeka katika mji? Kwa hiyo wewe mwananchi, funguka masikio. Hii ni biashara ya apataye janjae, apataye janjae, ndio hii biashara. Rais wajua kila kitu. Kama kweli rais hataki unga, tuangalie wale kule kwao Nyeri, wale walikuwa wakiuza pombe walifanya nini? Walimwaga pombe, mbona hawakupiga kelele? Lakini sisi twazuiliwa, tusinini, tusiandame do to do wauzaji unga. Hii hatari sana kwa serikali. Kwa hiyo serikali kwanza ni jukumu lituambie wale wauzaji unga watakwenda lini Amerika. Maanake kuna wengine leo baada ya tuzo kituo wanataka nyadhifa katika hii serikali ndio waprotectiwe. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana wauzaji unga kupigania nyadhifa za kisiasa katika nchi hii, na ndio wengine bado mpaka leo wako katika serikali. Ndio serikali hatujui pana siri gani hapa ya sufuri. Kwa hiyo wewe mwananchi, raia mtukufu Mkenya, tunawaambia lazima muhakikishe watoto sahihi mnawalinda. Hili ni tishio na serikali haijatoa taarifa yoyote kuhusu vijana wapotea vipi, mama zetu wapotea vipi. Hii ni aibu kwa nchi ama kwa mkoa kama huu wa Pwani. Gavana hazungumzii, lakini anapokuja Raila Odinga mtapatiwa nyinyi vitambara vyekundu kichwani na madera, mwende mkaekwe pale Tononoka kwa vile Raila amkuja. Basi basi, hii yatakwisha lini haya? Jamani, tuwe na fikra mbadala, fikra ya kukomboa pwani yetu, ya kuwa viongozi kama hawa hawastahili kwa mamlakani. Leo atakuja gavana Mombasa waeke pale, mpigwe na jua na kina Mishiboko, mpigwe na jua kwa shilingi 500. 500 hii utakula kwa muda siku ngapi wewe? Lazima tuwe na fikra mbadala, tuwe na viongozi kama vile kina Sarai wanavyoona uchungu ya hii pwani kuikomboa. Lakini viongozi tulionao hawa kina Harijaju, hawa kina Katerina, sijui kina nani, haya ni masikitiko makubwa sana. Ndio tumekuja tena nasema tena na vugu vugu letu, kata mti panda mti, kuwa viongozi tulionao ndani ya Mombasa hii hawazalishi, wote ni mawakala hawa, wote ni mawakala wa vyama hawa. Leo tuangalie Mohamed Ali kwa muda mchache alivyofanya. Gavana miaka 10 wa Mombasa County amfanya nini? Kuletea Chris Brown, kuletea Mbosso, Alikiba, yani bado mletwa hivi manyago yote ya ngoma huwa mjaa machungu ndani ya moyo. Mwaike Alikiba mwende mkatoe machungu. Sasa machungu yakwishe kwa corona. Upo. Kwa hiyo wewe mpwani, funguka masikio. Leo ndugu zetu wa Kwale wanaathirika na janga la kubomolewa bomolewa. Serikali haijui kama watu wamekaa miaka mingi ndani ya Kwale County. Lakini leo ndugu zetu wanaambiwa watoke, wanapatiwa ridhaa kidogo sana kwa sababu waondoke wapishe titanium. Kwa nini wale wasee wasijengwe hata kama nyumba ya ghorofa mbili ndugu zetu wa Kwale County? Lakini pesa wanaopewa duni. Duni thamani. Tukirudi sehemu ya Lamu, tunawaambia ndugu zetu wa Lamu mkaze kamba, kwa sababu hii 75% ya wenyeji kupata kazi ni haki yenu, si tishio kwa nchi. La, hii ni haki yenu kupata 75%. Na kama serikali haitaki ya 75%, yatuambie hata wapwani watoke hapa